Hebu fikiria, mtu unatoka kwenye kushinda tano unaenda kwenye moja, ukitoka kwenye moja hamna kitu. Kwa hiyo ndo Yanga amerudi kwenye level yake. Sasa hivi goli anapata dakika za usiku mno, kama muda ambao walimtambulisha striker wao. Nilikuwa najiuliza kwa nini Elsi ameenda kusaini na mkataba na hospitali ya Aga Khan. Leo ndo nimegundua kutibu mioyo ya wanayanga ambayo inaenda kuvunjika, kutibu mioyo ya kina mzee wa mashuka ambayo imevunjika mpaka sasa. Leo Yanga wanaingilia mpaka wanaingilia mpaka quality ya mwalimu. Leo Yanga nimeona leo mashabiki wa Yanga ni makocha. Kwani kamtoa Pacome? Kwani kamtoa Aucho? Lakini wamesahau kwenye mechi zingine ambazo Aucho anacheza, Pacome anacheza, timu zingine zinaweza kufungwa. Kwa hiyo Yanga sasa hivi ni timu ambayo inatafuta steki ya samaki kwenye mwili wa nyoka.
Na cha
Yanga sasa hivi hamna.
kuongezea kaka, cha kuongezea huu uwanja sasa hivi mkuu mwenyewe Mzee Balesa kasema uwanja asipewe mtu yoyote, asijifanye chawa akapewa uwanja kama kwake akaanza kuweka matakataka yake.
Yanga
Huu uwanja ushaombewa tayari.
Kwani uwanja alikuwa kapewa nani uwanja? Uwanja sio Azam siku zote huu.
Silikuwa tayari hao machawa hao kijana tayari wajipendekeza pale, basi sisi wana kama hivyo sisi tuje tu hapa tu hapa.
Uwanja wa Mudathiri, Mudathiri ndio uwanja wake huu.
Sasa acha Mudathiri, kuna wengine akasema sisi ndio uwanja wetu huu.
Shwaboi, eh? Shwaboi uwanja wake pia huu.
Bosi mwenyewe akamwambia huo uwanja inatakiwa upigwe kunuti. Usio wa mtu yoyote, usafishwe.
Mmeusafisha nyinyi.
Amesafisha mwenyewe.
na amekataa uwanja usichimbwe chimbwe msikitini.
Kapigwa dua kanisani, dua msikitini, uko safi. Ukiingia mle na uchawi wako unadunda. Tunaanza hivi wanahangaika na kama waganga.
Mataulo, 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 mataulo,
Mataulo mashika mataulo. Nini? Moshi taulo lile linavutia jasho. Nyinyi mnakuwa na uganga vipi?
Ndio mbona hasira?
mataulo. Ujue ni kwamba kitu kimoja, ujue swala ni moja.
Nini?
Hii ni swala, yani ni kusema kwamba kutokujielewa wala kujitambua. Huu ndo hajitambui wala hajielewi. Ushaelewa? Simba na Yanga, Simba na Yanga, labda nirudi nyuma kidogo. Simba na Yanga, yani tungekuwa tunasema kwamba tuna ubavu, tungekuwa tunatumia viwanja vyetu.
Mbona Yanga mna kiwanja mmezindua juzi?
Sikiliza basi, sikiliza basi, sikiliza basi.
Amegopewa eti uwanja tengeneza baharini pale.
Unasikia?
Waje Chelsea.
Tungekuwa tunajiweza, tungekuwa tunajiweza, tungekuwa tunatumia viwanja vyetu.
Basi walevi hao. Eh?
Simba na Yanga, Simba na Yanga ndo timu kongwe hapa Dar es Salaam.
Si ulevi huo. Simba na uwanja wa mazoezi Bunju.
Ushaelewa? Sina maana sisi tunategemea uwanja wa Taifa.
Nyinyi walevi mdanganya pale oh.
Wa Taifa ukifungiwa ndo tunachaguliwa uwapa.
Uwanja jenge baharini pale. Oh, kwa nyumba.
Ndo maana wao wanahangaika.
Baba Rafati.
Kwani kulikuwa kuna haja gani ya kuchezea Simba na Azam hapa? Paka wanahangaika mara Zanzibar, mara sijui wapi, mara sijui wapi. Je, wangekuwa kwamba nasema kwamba wao wanataka uwanja, wao wanakuwa na uwanja, kwani wasingechezea Bunju? Si wana uwanja, wanasema wana uwanja.
Majukwaa bado.
Wanasema wana ukisema majukwaa bado, viwanja vingi mimi nakupa mfano. Nenda Mtibwa kuna majukwaa. Anijibu kama Mtibwa kuna majukwaa.
Wewe simu ndogo
Nenda EF kuna majukwaa.
ile klabu ndogo.
Majukwaa F hapo.
Ushaelewa? Kwa hiyo maana kwamba mnaposema kwamba kuna majukwaa sijui kuna nini, angalia kwamba viwanja vingine kwamba vikoje. Kwa hiyo ina maana kwamba ni kuto kukosa akili na uelewa.
Nyuma sana. Mazingira hapo na kile kijani sitaki. Nimeshikaje machawa chini eh. Cha msingi kwa msikitini waombe dua, wa kanisani waombe dua. Ikapigwa kunuti pale ya dini zote kwamba uwanja
Kwa sasa hivi mnacheza hapa mtapata 100 sasa hivi.
Tumekuambia uwanja pigwa kunuti. Msikitini na kanisani kwamba uwanja piga kunuti. Hapa hamna kukabidhi mtu uwanja hapa. Kusema uwanja huu sio hata msikitini na mtu fulani. Hapa yoyote.
Wapo wote.
Ndio mwisho wa siku.
Kwa hiyo kesho mnapigana nafasi ya pili, si ndio? Ukishinda unakuwa nafasi ya pili, akishinda yeye anabaki nafasi ya pili, ikitoka sare inabaki kama ilivyo.
Waliocheza kuna wengine wanaongoza pointi, kuna wengine wanaongoza mechi. Nafasi ya pili ya kwetu, nafasi ya kwanza ya kwetu, tutakwendea mbele safari. Kwa sababu tuna
Ya tatu ndo mpo.
kwa mwendelezo huu ni swala la muda tu.
Yaani ya tatu pia ya kwenu.
Kwa mwendelezo huu kila siku mlo mmoja hawezi kuchelewa, ama atakufa tu.
Uwai.
Nani mlo mmoja?
Si ndio yao? Waone mlo mmoja.
Leo mbili.
Akiamka mlo mmoja. Sasa Simba nakula milo mitatu na matunda juu.
Nyinyi na Mashujaa zilikuwa moja bila. Tena kwa penalti.
Moja, mbili, tatu na matunda juu eh? Sasa mpaka mtu wa penalti. Ndio vile tena.
Anasemaje dada?
Yaani kwanza maneno yake kwa mimi peke yangu wala mashabiki wa Yanga, wanachama wa Yanga na chenyewe pia waandishi wa habari. Bado maneno yake hayamshawishi klabu mshabiki wa Yanga wala waandishi wa habari. Yaani kama anaongea mtoto mdogo ambaye kazaliwa jana, amekuwa jana, ameanza kuongea jana.
Mbona unaema haraka haraka hivi?
Kwema vipi namwangalia kwanza naongea nini?
Yaani huyu kulapu kwake kawaida.
Twende, ongea fact.
Ndio maana mimi leo niko naye. Chonde chonde Yanga usifananishe na Simba, wewe ujifananishe na KMC. KMC ndio type yako, una kiwango cha kucheza na Yanga.
Nani kafanyisha na Simba?
Nani kafanya na Simba?
Wewe unataka nafasi ya kwanza, nafasi ya kwanza kwao.
Nafasi ya kwanza, kwani nafasi ya kwanza sisi tunachukua tu. Sisi makombe na tuchukua tu kwa sababu kujenga heshima. Shida ya Simba sio hivi vikombe hivi.
Shida ni nini?
Shida ya Simba ni klabu bingwa.
Amfunge Yanga, amfunge Yanga.
Hawa kina Job naona nakuja hawa. Sio kwa sababu ligi kuu, ligi kuu kama zoezi tu. Klabu bingwa kuleta mwale klabu bingwa hapa. Ndio shida ya Simba.
Sasa
Ndio shida Mangungu wa Benchika.
Mangungu?
Wa Benchika. Au Mangungu wa Ndonya sasa hivi.
Kwa hiyo unataka kuniambia nyinyi hamtaki ubingwa huku ndani?
Ah, Nimekwambia tunachukua ubingwa wa ligi kuu.
Mbona mnatoa macho vile?
Kulinda heshima. Sionekana, isionekana.
Mnachukua. Mwaka huu mnachukua?
Lakini alikuwa lengo. Ile kwa sababu maneno yamekuwa mengi, oh, basi tunachukua huu. Ile lengo la Simba msimu huu ni klabu bingwa kuleta hapa.
Ndio maana mleta hapa Mapinduzi Cup, kumbe sio lengo lenu.
Naomba mwandishi wa habari ni kujibu. Anavyosema ili kombe la hapa hana umuhimu nalo. Maneno yake ndio aliyomkuta Zanzibar. Wakati tunawaacha mimi nikaona siondoki na Yanga japo tumetoka. Ndio maana ni msimu wa pili Yanga inapeleka Yanga B kwa sababu ishaona lile kombe kwa Yanga halina nini. Kwanza hata Yanga wenyewe hataki lile kombe kulisikia, lakini timu lazima iende, yani ni lazima. Ingekuwa ni hiari Yanga asingeenda. Haya maneno yao wala hayatusitui si Yanga. Walidai wao Yanga ametoka mapema, tumemkimbia yeye na tukamwacha. Asubuhi wanaamka, mimi kwa macho yangu wanaelekea kambi ya Mlandege na Ahmed Ally wao wanaenda kupiga ngoma. Kauli za wahusika wenye klabu yao wakawaambiaje, sisi hatutomifanya chochote na hatutowatenda chochote, tutakutana uwanjani. Hatimaye waulize kilichowakuta nini?
Kwa wewe.
Mnyama mkubwa unaliwa na ndege unakufa. Huyu haya maneno hatushawishi. Yanga itabaki kuwa Yanga. Hawa ni watoto wadogo sana bado kwa Yanga.
Sasa wewe la mwisho nakuuliza, la mwisho dakika moja tu. Chama ondoke baki.
Chama. Ah, wewe kumwona juzi?
Wewe ndio uliniambia cha Sambi.
Ngoja.
Wewe unaniambia hivi cha Sambi ni bora kuliko Chama.
Mimi Chama mimi kwangu mimi simuelewi katu.
Nyinyi ndio mmemwomba msamaha nyinyi.
Hebu mimi kwa sababu bwana.
Simba imemwomba msamaha Chama.
Nyinyi au Ndonya? Mimi Ndonya. Nyinyi Simba.
Simba imemwomba msamaha Chama. Ndio maana akapiga mwingi vile. Au wewe unasemaje?
Ngoja. Ngoja. Mimi nakuwa mnafiki kwenye maisha mengine, lakini sio haya ya nini.
Wewe mnafiki. Wewe unakuwa mnafiki. Ya boli.
Mimi Chama sasa hivi hapana. Kama ulikaa ukaangalia mpira wa juzi, ngoja. Kuna nafasi hizi kama mtu ambaye ameangalia mpira, shabiki wote wa Simba, Yanga, wa nani wa nani. Kama ameangalia mpira kwa makini, maana kuna wengine wanaangalia mpira magoli, si unaangalia mpira wachezaji wote. Mimi naangalia mpira magoli na wachezaji wanavyocheza, huyu kwa hivi, huyu kwa hivi, huyu kwa hivi, kwa vile. Kuna nafasi alipata hizi tatu za kutoa assist, yaani kwamba mabeki wacheze ingia hapa ndio kutoa assist na mtu anafunga. Lakini akaita uchoyo mpaka atakafunga mwenyewe. Mimi pale tu ndio kusigana na yule mchezaji. Mchezaji mpate mtu kama alivyo Fabrice Ngoma, Lwamba Ngoma. Kile ndio kiungo cha mpira. Natoa assist pap ndo anafunga. Yaani pale assist anatoa assist.
Wewe Chama hujaona juzi.
Ah, basi.
Hujasamee bado.
Bado.
Wewe hujamsamehe.
Ah, kumsamehe tunagombea naye. Mimi simuelewi binafsi yangu.
Kamati imemwachia, imemruhusu arudi kulipiga kukizima.
Kumsamehe viongozi ndio wameamua kumsamehe.
Lakini akiondoka poa tu.
Ila kwangu mimi akiondoka sawa tu, kwa sababu ni mchezaji ambaye kama ana binafsi fulani hivi. Sasa mimi simtaki mchezaji. Mimi natamani nakwambia akina Chasambi nataka mimi wacheze pale. Hivi mimi ngai napenda Chasambi napenda nafasi ile. Lazima kupa assist baba, weka hiyo.
Chama kwa AFCON kaka usahau.
AFCON ni bwana wewe.
Kwa nini?
Unaweza kucheza AFCON kwa uhaba wachezaji.
Sasa mpishe
Unaweza kucheza AFCON kwa uhaba wachezaji.
Sawa sawa.
Yeah.
Kesho nakuja mtani tuongee mambo mengine sana.
Njoo.